Naam. Si kuna maswali au nimemaliza niende? Kuna maswali eh? Kuna haja ya kukisoma hiki? Hiki je? Aliandika kuna haja ya kukisoma? Eh? Naweza eh? Jamani, tusikilizane. Kuna Muislamu mwenzetu amepotea. Amepotea, lakini inshallah nitapeleka hii katika wahusika ili watangaze hapa msikitini na misikiti mingine, tusaidie ili tusaidie kupambana, yani kumtafuta mpaka apatikane. Kuna mtu amepotea, lakini pia huyu Muislamu mwenzetu ni mlemavu wa macho, lakini pia na mdomo haongei. Sawa eh? Amepotea. Kwa hiyo hata akipatwa huko ni vigumu yani kusema mimi ni nani, pia ni vigumu pia kuona kwamba yupo wapi. Kwa hivyo ni kazi nzito katika kumtafuta. Kwa hivyo kikubwa zaidi ambacho kimeandikwa hapa ni dua zenu na dua zetu kuomba ili kumpata huyu, lakini sio kuomba tu na kupambana sisi sote hapa tukitoka kuulizia huko sehemu za aina tofauti ili kumpata Muislamu mwenzetu. Sio katika jiji hili. Yuko wapi? Mmesikia kumbe yuko Rufiji. Mimi nikajua ni hapa hapa. Ili nikitoka nivue majoho nikamtafute. Ehe, swali? Naam mamangu. Unaongea na mjukuu wako hapa. Mwambie tu hana shida huyu bwana.
Nilikuwa nauliza hikma kwa maiti na muhalila.
Ha?
Hikma kama umefiwa mtu amekufa maiti wako. Sasa lazima wanasema hikma. Sasa kuna hikma alafu anasema kuna muhalila.
Muhalila.
Muhalila au sisi Tanga tunaita tahlili sijui.
Tahlilati.
Sasa hivi vitu vina faida gani kwa maiti kati ya hikma na huo muhalila?
Aha. Sitaki nizunguke sana sababu unahitajia faida zake, na kwa kuwa pia unajua kwamba vitu hivi vipo. Sawa eh? Ni jambo zuri kama unatambua kwamba vitu hivi vipo. Je, vina faida gani kumsomea Qur'ani maiti?
Maanake ni viwili.
Au tahlilati?
Ndio hiyo.
Tahlilati unazijua?
Naona ndio huo muhalila au sio?
Muhalila, muhalila unaojua upo vipi muhalila?
Mimi sikusoma.
Muhalila uliouona wewe uko vipi?
Muhalila nyumbani nimekwenda nimesoma msikitini, sijui wasema ni vijiwe, sijui vile. Niliona mimi kwa marehemu baba vilisomwa, alafu ndio vile vijiwe sijui ni vingapi, alafu ndio vikamwagwa pale juu ya kaburi.
Kwanza kabisa tukianza na Qur'ani, kumsomea khitima maiti, yani ni Qur'ani. Qur'ani tukirudi katika riwayati tunapata kwamba ni dawaun. Sawa eh? Ni dawa miongoni katika dawa. Lakini si hivyo tu, bali ni duaun, ni dua pia. Yani Qur'ani ni miongoni mwa dua. Sawa eh? Na Qur'ani ni dawa hakika. Na mimi mwenyewe binafsi nimelithibitisha hilo kwa vitendo. Japokuwa mawahabi ndio wanatuingizia fikra ya kwamba haifai kusomwa vitu kama hivi, lakini vitu kama hivi vipo na ni vizuri sana.
Na faida yake taitaja. Qur'ani ni dawa, nilithibitisha mimi mwenyewe binafsi. Mimi nilikuwa kipindi nasoma hapa, nilikuwa nafundisha. Sema nyumba yenyewe imevunjwa, kuna hii nyumba ya Wapemba hapa. Kwa kuna Wapemba hapa. Si mnawakumbuka Wapemba wa hapa? Baba Sada na Mama Sada. Mimi nilikuwa nasoma, lakini alikuwa nikifundisha wale mabinti zao wale. Mabinti zao wale wazuri, Sharifa na Sada. Wale ni wanafunzi wangu, nimewafundisha, nimefundisha pale ndani miaka. Kuna yule binti yake mkubwa anaitwa Naifa. Mnamjua yule? Naifa, alikuwa kuna binti mkubwa anaitwa Naifa. Alipata ujauzito. Ujauzito wake ulienda muda mrefu, karibia miezi 12. Hajajifungua na wala hana dalili. Wameenda huku, wameombewa dua, wameenda huku, wameenda huku, wameenda huku. Sasa mbona tunahangaika na ndani tuna ustazi? Sawa eh? Akanieleza yule mama Sada, Idi bwana, dada yako Naifa hivi na hivi na hivi. Sawa. Mimi nikamwambia basi kesho nitakuja na mimi nije nitie kadua kangu kidogo, huenda Mwenyezi Mungu akaleta kheri. Basi nakumbuka nilienda kama mida ya saa 10 hivi jioni. Kufika pale nikaomba maji. Tobani, haya mambo sio kwamba lazima yawe hivi, lakini ni katika viashiria fulani na wasatwa, yani viunganishi fulani baina ya Qur'ani na kitu fulani, mtanielewa. Nikaomba maji ya kunywa kwenye kikombe, sijui alikuwa ni kwenye kikombe au kwenye chupa, lakini ni maji ya kunywa. Nikachukua yale maji nikayaweka mbele, alafu nikachukua na msaafu. Sijasoma mambo mengi, nilisoma Suratu Maryam. Ukimsoma Bibi Maryam kipindi anajifungua alikuwa anapata shida sana, mpaka akasema lau kama natamani nisingezaliwa au ningekufa, alafu ningesahaulika kabisa, nasiya mansia, kwa yale maumivu ambayo kwamba alikuwa akiyapata. Sawa eh? Suratu Maryam inaeleza, sijui shika mti wako utikise hivi, kutadondoka tende upate chakula cha kukupa nguvu, fanya hivi fanya hivi, mpaka akajifungua mtoto wake. Kwa hiyo mimi nilichosoma pale ni Suratu Maryam, na wanasema miongoni katika sura au wanasema katika Suratu Maryam ndani mule kuna aya ukiisoma kumsomea mjamzito kama amechelewa kujifungua, ukimsomea basi Mwenyezi Mungu ataweka wepesi na atajifungua mapema. Lakini mimi alikuwa siijui hiyo aya, na mpaka sasa hivi huenda siijui, maana sije nikasema naijua mkanifuata baadaye, ni aya gani hiyo shehe? Sawa sawa eh? Lakini cha msingi tu mkiona mjamzito amekaa miezi mingi someni sura tu. Mimi nilisoma Suratu Maryam, lakini maji niliyaweka mbele, yani kwa nia ya kuwasomea yale maji yawe ni nini? Ni dawa. Umeona hii kiunganishi hichi ambacho Bwana nakikusudia mimi. Sijamsomea moja kwa moja, nimesomea yale maji yawe ni kama dawa kwake. Ana miezi mingapi hajajifungua? Na mwanamke anajifungua miezi mingapi? 9 au 10? Mpaka 11, 12 hiyo. Mimi nikasomea yale maji kwa nia ya kwamba yawe ni dawa ya kumfanya ajifungue mapema. Baada ya kuwasomea pale, nikataja na majina ya maimamu wote 12, alafu nikaomba dua tu kwa Kiswahili kawaida, Mwenyezi Mungu mpe wepesi ajifungue salama salimini. Basi nikampa, nikamwambia kunywa hayo maji. Basi wewe Idi, unajua kashanzoea kila siku naingia nafundisha wadogo zake stories za hapa na pale, kashanzoea huyu Idi huyu mjanja mjanja huyu. Haya basi nakunywa. Akanywa. Usiku katolewa mbio mbio anaenda kujifungua. Mambo hayo.
Sallallahu. Yule mama alinipigia simu, yani anazungumza hiyo furaha yake, yani du, sio mchezo. Na walikuwa ndugu zetu kidogo wana chuki kidogo na mashia, chuki mno, kafiri. Lakini mimi kidogo janja mjanja mimi kafanya mpaka nikaingia ndani. Kwa kweli watu wengi sana sasa, huyu kijana kaingiaje ingiaje? Kwa sababu mzee yule alikuwa mkali sana. Kwanza watoto wake wawili wa kike wale walivyokuwa wazuri, atakuwa na imani na nani kumsogeza kijana pale? Lakini mimi nilisogea tena, mshia kafiri alikuwa hataki hata vijana wasogee pale, lakini mimi nilisogea tena nikaingia na ndani. Kwa kweli niliishi nao vizuri sana. Yaani mimi ndio nikawaambia jamani, ushia ni huu, japokuwa sijawabadilisha kuwa mashia. Sisi malengo yetu sisi mashia, tukimsomesha mtu hatumaanishi tunataka tumuingize kwenye mshia, hapana. Kila mmoja atakutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kivyake. Sisi tunafikisha maarifa yaliyokuwa sahihi tu. Umekuwa mshia ni wewe, hujawa mshia ni wewe. Sisi tunachokitaka sote Waislamu, sisi tuwe pamoja, tuwe vizuri, tuondokane na haya matatizo ya kugombana. Mnapogombana Waislamu kwa Waislamu, Waislamu nyinyi Mungu wenu mmoja, mtume wenu mmoja, kitabu chenu kimoja, hija yenu moja, mnafunga pamoja. Leo hii mnagombana na kutukanana, adui anafurahi. Ili umfurahishe adui lazima mgombane kwanza, ndugu ndani ya nyumba lazima mgombane. Mkigombana adui anapata nafasi ya kuingiza fitina na kuwatandika vizuri. Lakini mkipatana, mnayo chansi ya kukaa chini na kuupeleka Uislamu mbele. Mkigombana hamtoupeleka Uislamu mbele. Leo hii Mziwanda huyu Msuni anapiga kelele, mashia wanatukana maswahaba. Mashia nao wanasimama wanamjibu, wanaanza kurushiana maneno. Ni wakati gani niambie mtakaa chini mdiscuss ni jinsi gani mtaupeleka mbele Uislamu uwe na maendeleo? Wakati gani? Hamtokaa zaidi ya kutukanana tu, huyu kafiri, kafiri ni wewe, huyu hivi, hivi ni wewe, hivi hivi ni wewe. Na ndio maana sisi mashia tunapigana tuwalete Waislamu katika meza moja. Sipo huko, turudi kwenye swali. Mimi napenda kuchomekea chomekea tu waga nikiongea. Kwa hivyo Qur'ani ni dawa, na nimekuthibitishia. Alijifungua yule binti, na nina uhakika Suratu Maryam ndio imemsaidia. Sasa mimi nilikuwa naitwa kafiri, lakini yule baba yule baba Sada yule, mpaka leo nina namba yake nawasiliana naye, na mpaka leo namtumia mawaidha yangu, mpaka leo anasikiliza mawaidha yangu, mpaka leo nina namba yake. Miaka yote 6 nimeenda nje, tena kwenye ukafiri mkubwa huko kwa Wairani, lakini nawasiliana naye, na kila nikirudi naenda hapo. Sasa safari mwaka juzi tena nimerudi nimekuta nyumba imevunjwa. Sawa, eh? Ni watu ambao walikuwa wakituita makafiri, lakini tunataka kuonyesha yale maisha ya kwamba ya Uislamu sio chuki baina yetu. Kwa hivyo Qur'ani ni dawa moja. Mbili, tuje tu haraka haraka kwenye faida, tusipoteze wakati. Qur'ani ni dua, na unapomsomea maiti ni dua ambayo inamfikia, na zipo riwayati ambazo zimethibitisha hilo. Mamaangu, zipo hadithi ambazo zimethibitisha hilo, na vipo visa ambavyo vimethibitisha pia hilo. Unapomsomea maiti dua ile inamfikia, na huenda madhambi na adhabu za kaburi, adhabu za kule aliko zikafutwa na zikapunguzwa kwa sababu ya Qur'ani. Qur'ani ni kitabu bora zaidi kuliko vitabu vyote. Qur'ani ni maneno ya Mungu. Sasa maneno ya Mungu namsomea huyu kiumbe wake hapa, kwa nini Mungu asimsamee? Maneno ya Mungu yanasema hakika ya Mwenyezi Mungu ni Ghafurur Rahim, ni mwenye kusamehe na ni mwenye huruma. Maneno haya nayataja kumtajia rafiki yangu kipenzi hapa kwamba Mungu atakusamehe kwa maneno yake haya. Kwa nini Mungu asimsamehe? Sawa eh? Tahlilat. Unahitaji muhalili, sio muhalili. Yaani ni tahlili. Tahlilati ni hizi ambazo tunazifanya. La ilaha illa Allah, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allah. Hizi ni tahlilati. Hata ukishika tasbih, tasbih yangu nzuri kwa ala kulli hal. Ukishika tasbih zile zinaitwa pia tahlilati. Zile ni kumtaja nani? Mwenyezi Mungu. Hatutaji kitu tofauti ambacho labda kitaleta shirki. Sawa eh? Ni kumtaja Mungu. Sasa vile vijiwe vile ambavyo unaviona, sasa kuna riwayati ambavyo hizo riwayati zingine zinathibitisha, labda ukisema zile tahalilati, ukisema labda subhanallah mara kadhaa, labda unapata faida ya kitu fulani, unasamehewa madhambi fulani. Ukisema la ilaha illallah labda kadhaa, unasamehewa madhambi fulani, au unapunguziwa adhabu fulani. Zipo riwayati. Kwa hiyo zile wanavyohesabu vile vijiwe vipo, labda kimfano vijiwe 1000. Riwaya labda inasema ukisema subhanallah mara 1000, labda maiti anaondoshewa labda adhabu ya kaburi hivi na hivi na hivi, ndio tunazisema zile mpaka tunamaliza 1000. Zile ni kwa sababu ukifanya na vidole hivi unaweza ukasahau. Kwa hiyo ukihesabu hivi inakuwa ni wepesi na ni vizuri zaidi, ili zifike ile ile kwa 1000 ile ile yenyewe. Riwaya nyingine tunasema labda ukimswalia Bwana Mtume Muhammad siku ya Ijumaa mara 1000, mara 100, dhambi zako unasamehewa dhambi zako, au unafungua milango ya riziki, au unamkuta na tasbihi yake, Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad wa ajil fajr, Allahumma salli. Usiku umeswali swala za usiku au hata hujaswali, unakamkeka kako unamswalia Mtume tena. Hakuna jambo ambalo ni zuri ni zuri ni zuri kulifanya usiku ukiwa peke yako wewe na Allah kama kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na nimalize hapa, miongoni mwa mambo tena nilitaka niyaseme katika mada yangu lakini nimesahau, lakini nasema miongoni mwa mambo ambayo yatatusababishia dua zetu zijibiwe kwa nguvu zaidi katika usiku wa Lailatul Qadr ni kumuombea dua imamu wa zama zetu, Al-Hujjatul Qaim Al-Muntadhar Al-Mahdi salawatullahi wasalamuhu alayhi. Allahumma salli. Allahumma kulli waliyika lihujjati Ibn al-Hasan salawatuka alayhi wa ala abai fi hadhihi as-sa'a wa fi kulli as-sa'a waliyan wa hafidha wa qaidan wa nasira wa dalilan wa aina hatta tuskinahu ardhaka taw'a wa tumatti'ahu fiha tawila birahmatika ya arhamar rahim. Dua hii penda kuisoma mara nyingi ukiwa katika usiku wa Lailatul Qadr. Kwa sababu gani? Anasema unapoisoma dua hii kumuombea al-Imamul Mahdi ambaye yupo hai mpaka sasa hivi, anapenda sana kuombewa hii dua. Anasema unapomuombea wa huwa yad'u laka, indama tad'u lahu wa huwa yad'u laka, unapomuombea Imamul Hujja hii dua yake unapoisoma na yeye anakuombea, wa duaul hujja la yaudu wala yarji, na dua ya Imamul Hujja hairudi, inaenda moja kwa moja. Miongoni mwa mambo ambayo yanasababisha dua zetu kuzibwa zisifike kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni madhambi yetu. Kuna baadhi ya madhambi ukiyafanya, hayo madhambi yanasababisha dua zako zisiende kokote. Sawa eh? Allahumma ighfir li dhunuba allati tahbisu dua, katika dua Ukumaili mnaisoma kila Alhamisi. Imamu Zainul Abidin anasema ya kwamba Mwenyezi Mungu nisamehe yale madhambi ambayo yanaziba nini? Tahbisu dua, yanaziba dua zetu, nisamehe hayo madhambi ili dua yangu ipite. Kwa hivyo huenda sisi dua zetu hazikubaliwi kwa sababu madhambi yetu tuliyoyafanya ndiyo yanasababisha kuziba dua zisifike kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ili dua zifike lazima tumwombee al-Hujja ambaye ni msafi, dua yake akiomba kwa Mungu hairudi. Sawa eh? Kwa hivyo unapomwombea al-Imamu al-Hujja naye anakuombea na dua yake kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala hairudi. Sawa sawa eh?
Swali limekaa vizuri eh? Haya, wakati upo umeisha. Haya, asanteni sana. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufungulie milango ya riziki. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusamee madhambi yetu. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuondoshe matatizo katika majumba yetu. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mmoja badala ya mwingine, mwenye matatizo yake, mwenye shida zake, Mwenyezi Mungu amuondoshee shida hizo na matatizo hayo. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tunatawassal kwa Imamul Hujja na maimamu wote 12 na mitume wote 124,000. E Mwenyezi Mungu, tunatawassal kwa hawa, utuondoshee matatizo yetu yote katika miili yetu, utuondoshee matatizo yetu katika majumba yetu, utuondoshee matatizo ya kimaradhi katika miili yetu, uwaponye wagonjwa wote ambao wapo mahospitalini, uwaponye wagonjwa wetu wote ambao wapo mahospitalini, utujalie watoto wetu, watoto wawe wema. Tatizo hili baya ambalo lipo sasa hivi limetrendi, Mwenyezi Mungu liondoe na lisambaratishe. E Mwenyezi Mungu, tunakuomba kikubwa zaidi, tuna shida nyingi mno, tuna shida nyingi mno ya Allah, kwa baraka ya Bwana Mtume Muhammad, kwa baraka ya Imamul Hujja, kwa baraka ya maimamu, tunatawasali kwa Mwenyezi Mungu tufungulie milango ya riziki. Amin ya Rabbal Alamin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim birahmatika ya arhamar rahimin walhamdulillahi rabbil alamin.